Je, majina ya usaili wa Jeshi la Magereza yametoka? Habari ndugu mtazamaji wetu wa Jack Media TZ, tumepokea maswali mengi sana kutoka kwenu, hasa wale walioomba nafasi za kazi Jeshi la Magereza. Swali kubwa ni hili: je, majina ya walioitwa kwenye usaili yametoka tayari? Leo tutaangalia hali halisi, nini kimeendelea mpaka sasa na nini unatakiwa kufanya ukiwa miongoni mwa waombaji. Moja, mfumo unavyofanya kazi. Kwanza kabisa ni muhimu kujua kwamba Jeshi la Magereza linatumia mfumo rasmi wa maombi unaoitwa TPSRMS kupitia tovuti ya ajira.magereza.go. Historia fupi. Kwa mfano, mnamo mwezi Juni 2024, Jeshi la Magereza lilitoa majina ya walioitwa kwenye mafunzo ya awamu ya kipindi hicho. Hizi taarifa zilitolewa kwa njia rasmi na majina yaliwekwa kwenye orodha ya wazi. Hata hivyo, ilikuwa ni kwa awamu ya mwaka jana. Hali halisi ya sasa. Kwa sasa, baada ya kufungwa kwa dirisha la maombi ya awamu hii mpya, hakuna tangazo rasmi lililotolewa kuhusu majina ya walioitwa kwenye usaili. Hii inamaanisha bado waombaji wanapaswa kusubiri taarifa rasmi kutoka magereza kupitia tovuti yao au kupitia vyombo vya habari vya serikali. Ushauri wangu, kile ambacho unaweza kufanya sasa ni kuhakikisha: moja, unaendelea kuangalia dashboard yako ya TPSRMS mara kwa mara kama itafunguliwa. Mbili, hakikisha namba yako ya simu na barua pepe, yaani email, vipo sahihi kwenye mfumo. Na tatu, fuata taarifa kupitia tovuti rasmi na sio kupitia mitandao ya kijamii pekee. Kwa kufanya hivyo, hutakosa tangazo lolote pindi litakapowekwa. Kwa kumalizia, hadi muda huu ambao tunazungumza, majina ya walioitwa kwenye usaili wa Jeshi la Magereza hayajatangazwa rasmi kwa awamu hii. Tunachokushauri ni kusubiri kwa subira, kuendelea kufuatilia poto ya magereza, na mara tangazo litakapotolewa tutalileta kwenu hapa Jack Media TZ. Kumbuka, kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii kwa wenzako. Asante kwa kutazama.